Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya jamii kutokuwa na uelewa wa sheria, ikitumia sana mila na desturi, lakini wasaidizi wa kisheria wamekuwa wameibua mambo mengi na wameweka chachu ya watu kufahamu haki zao katika. Ndio maana unakuta sasa hivi kuna wanawake wameanza kuchukua hatua ya kudai haki zao pale inapoona zinaporwa au zimepokonywa. Kwa hiyo kumekuwa na kesi nyingi na unakuta kuna wanawake sasa wanaanza kufanikiwa kupata hata zile haki zao. Haijalishi kwenye mirathi, hata kwenye migogoro ya ndoa. Migogoro ya ndoa inapotoka, mwanamke anahesabika kama ni mtu wa kuja. Zile mali anapokuwa mgogoro wa ndoa umezuka, yeye ni wa kuondolewa. Sasa imekuwa ni, na wao wamekuwa wakijua kwamba ni utaratibu wa kijamii kwamba mwanamke inapovunjika ndoa basi yeye huwa anaondoka ama na watoto ama na vyombo, na wakati mwingine kunyang'anywa watoto asiondoke nao. Kwa hiyo wanawake wamekuwa wahanga wakubwa katika masuala ya ndoa, mirathi, haya yote ni changamoto. Kwa hiyo tunashukuru Paralegal wamekuwa ni msaada mkubwa sana. Wamekuwa wakiwaelimisha, wakiwatoa kwenye blanketi ambalo limewafunika wanawake, sasa wameanza kufahamu haki zao na wameanza kuzidai. Kwa hiyo sheria imeanza kutumika katika kutatua matatizo ambayo yanawakabili wanawake. Lakini madhara mengine ambayo yakiwakumba wanawake katika kuangalia mila na tamaduni kwa miaka mingi, japokuwa sasa tunaona nguvu ya kisheria imeanza kusaidia. Wanawake walikuwa wakiuawa sana kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Pale inapoonekana mwanamke amefiwa na baki kwenye ardhi, wakati mwingine asingiziwa na masuala ya kichawi. Kwa hiyo hivi vyote vilikuwa vinamsonga mwanamke. Kwa hiyo anakuwa ni kama mtu ambaye hatakiwi kwenye jamii, yuko tu kwa ajili ya uzalishaji. Inapotokea kwamba na fursa ya kuzaa watoto, anapokuwa sasa kwenye hatua ya kutozaa, amezeeka, jina linageuka na kuwa ni mchawi. Sasa wanawake wengi ukiangalia nyuma kulikuwa kumejificha ni migogoro ya ardhi, kwamba mwanamke hawezi kukaa kwenye ardhi, mwanamke hawezi kukaa na ng'ombe. Kwa hiyo wanakuwa wanasingiziwa mambo mengi mengi na hatimaye wanakatishwa maisha kwa kudhaniwa kwa ni wachawi. Kwa hiyo walikuwa wanakabiliwa na changamoto. Nayo hii tunaiona kwa Paralegal kwa kusaidiana na serikali. Ukiangalia kwa mwaka jana kwa takwimu za polisi kulikuwa na vifo 7 tu vya wanawake ambavyo vimetokana na uchawi. Na
Ukisema vifo 7 tu unamaanisha vimepungua.
vimepungua. Kwa mwanzoni ilikuwa ni yani vifo 13 kwa mwezi unaweza kuvikuta. Lakini sasa hivi kama ni 7 kwa mwaka, tunaona kama vimeanza kupungua sana hivi vifo vinavyotokana na imani za kichawi, hasa kwa wanawake ambao wanakuwa na wao kwa imani za kichawi. Kwa hiyo tunaona chachu ya Paralegal kuanza kufundisha haki za binadamu, kufundisha haki za kisheria zimeanza kupunguza, watu wameshaanza kuwa na uelewa. Kwa hiyo tunaona impact kubwa ya Paralegal wanapofanya kazi katika maeneo ya vijijini. Kimsingi tunafanya kazi na wadau mbalimbali wakiwemo maafisa ustawi wa jamii ambao wanapatikana katika ofisi za afya ambazo ziko chini ya halmashauri husika na hospitali ya mkoa. Na wadau wengine ni dawati la polisi ambao tunashirikiana nao, japokuwa zipo changamoto na hususan katika masuala yanapopatikana masuala ya ukatili wa kijinsia. Jeshi la polisi unapeleka taarifa, lakini bado masuala ya ukatili wa kijinsia yanachukuliwa kama ni mahusiano ya kifamilia, hata kama yanahatarisha maisha ya mtu na hususan kwa watoto. Ninasemea hivyo kwa namna gani? Unaweza ukapeleka shauri, lakini namna ya ukamataji kwa tuhuma za mtu ambaye ama amebaka ama amempa ujauzito, kwa huwa wana delay sana katika ukamataji mpaka kesi zinaharibika kiasi kwamba hata yule mtu anayetuhumiwa amepata fununu za kutafutwa anatoroka na kupotea pasipo kujulikana. Kwa hiyo na swala la msingi ni ushahidi wa kwanza ni kwa mtuhumiwa, kama hayupo kesi na maana haiendi. Kwa hiyo jeshi la polisi bado, pamoja na kwamba ni wadau wakubwa, lakini kuna changamoto kubwa hiyo. Nafikiri serikali iangalie namna gani kuyawekea kipaumbele kama wanavyoweka kipaumbele kwa masuala ya ujambazi, kwamba gari zinapatikana kwa wakati, zinapiga doria, lakini inapofika mahala Kwamba ni kesi ya ubakaji ama kumpa ujauzito mwanafunzi bado una delay sana, kiasi kwamba wanaiona kama ni kesi ya mahusiano tu ya ndani. Bado swala la ukatili wa kijinsia kwa Shinyanga litaendelea sana, kwa sababu hatuchukui jitihada za haraka hasa kupitia jeshi la polisi. Na wadau wengine ni mahakama. Mahakama kwa sababu wao ni watu wanaopelekea shauri. Tunashukuru kwamba pale ushahidi unapokuwa umeshiba wanatoa hukumu za haki na zenye kuwafundisha watu wengine. Sasa tunasemea tu kwamba bado kuna mashauri mengi ya watoto yanakuwa pending, tofauti na utashi wa sheria kwamba ishughulikiwe kwa wakati. Hii ni kwa sababu pia inachangiwa na maafisa ustawi wa jamii kuwa wachache kufika mahakamani. Kwa kesi ya mtoto inaendelea kuwa ndefu ndefu, kwanza inakatisha tamaa watu wa ushahidi, lakini pia watu wanaanza sana kuitengenezea mazingira ya mahusiano ya kuiharibu kesi. Kwa hiyo kesi nyingi zinaharibika. Kwa hiyo kama hatutachukua jitihada kuangalia kesi hizi ambazo zinagusa maisha ya watoto ambao hawana mahala pa kujitetea, wanategemea taasisi za polisi, mahakama na wazazi kuwatetea, bado tutakuwa na changamoto ya kuwa na wimbi kubwa la mimba za utotoni na ndoa za utotoni katika mkoa wa Shinyanga.
Vipi mawakili ushirikiano wao kama wadau?
Niseme kwenye jicho la msaada wa kisheria kupitia mawakili katika mkoa wa Shinyanga bado liko chini, japokuwa sasa tuna kwa kipindi cha miezi iliyopita hii tunaanza kuona uwepo wao, na hasa baada ya makao makuu TLS kuwa wanatembelea katika chapter za mawakili Shinyanga, wameanza kuona kwamba wasaidizi wa kisheria kumbe ni pati ambayo inaweza ikasaidia kupunguza migogoro isiwe mingi, lakini pia inaweza ikasaidia upatikanaji wa haki kwa wakati. Kwa hiyo kulikuwa na mahusiano kidogo sana. Niseme kwa sasa hivi yanaanza kuinuka, kuyaona kwamba mawakili nao wamekuwa wakishika mkono kazi za paralegal, japokuwa ni kwa uchache sana.